Zao na mali wakifikiri zitawasaidia, lakini mimi namtumaini Mungu wangu na kumtegemea yeye peke yake.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa uko tayari nilete neno la Mungu? Amen. Sasa unakumbuka siku ya pili niliposimama hapa, asilimia kubwa ilikuwa naongelea juu ya anga. Amina. Nilikuwa naongelea anga, jinsi gani anga linaweza kuleta baraka ama mateso, balaa, mikosi. Inategemea anga. Na hasa nilivyokuwa najengea msingi kueleza kusema ya kwamba kanisa halishindani kwa damu na nyama. Kanisa linashindana katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na kwa sababu Mungu ni roho na pia shetani ni roho, kwa hiyo wote wanatafuta wateja wao ambao ni wanadamu. Mungu anatafuta mwanadamu aliyemuumba akamleta na Yesu Kristo, ili kila amwaminie Mungu apate nafasi kwenye moyo huyo mwanadamu, akae na yule mwanadamu, huyo mwanadamu aseme Yesu Kristo ni Mwokozi, Mungu ni kimbilio langu, ni msaada wangu. Kwa hiyo Mungu akimpata mtu kama huyo, amempata mtu wa kutembea naye duniani. Haleluya. Shetani naye hata kama amelaaniwa na nyumba yake kuna mji uliojengwa unaitwa kuzimu ambao uko chini ya ardhi, na Mungu kwa kuwa anataka kutawala shetani kwa kiu ile ile tuliosoma siku ya kwanza katika kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 15, ambayo lengo lake alianza kushindana na Mungu kule juu. Lengo lake anataka na yeye atawale. Kwa hiyo kiu ile ile, tabia ile ile akaileta duniani, akataka naye hata kama amefungiwa kuzimu, ana majeshi yake, ana mapepo yake, ana mawakala wake, ana maroho ambaye ameyainua na kuyapa cheo, yanakaa katika ulimwengu wa roho. Kwa nini anakaa kwenye ulimwengu wa roho? Nikakwambia anakaa kwa ulimwengu wa roho kwa sababu tabia yao wanamuiga Mungu ili nao watawale wakiwa juu. Ndio maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Pea zote nne zote zinatafuta kumtawala mwanadamu. Sasa tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo, Mungu anaanza kutufundisha jinsi ya kutembea na yeye ili ufalme wa adui aliyouinua katika anga, katika ulimwengu wa roho, ukipewa nguvu na msaada wa kuzimu, ili usiweze kuliteka kanisa, usiweze kuharibu na mazingira yetu, usiweze kuharibu na nchi, usiweze kuharibu na vijiji vyetu, haviweze kuharibu na kazi zetu. Haleluya. Hayo tukasema unapojazwa na Roho Mtakatifu, unapokuwa umeanza kuelewa sauti ya Mungu, unapopaswa kutembea, unapokwenda kwenye maanga mengine. Na hayo nikasisitiza sana juu ya watumishi. Kwa nini nilisisitiza sana juu ya watumishi? Nilisisitiza sana juu ya watumishi kwa sababu watumishi wametengwa kwa ajili ya kusudi fulani la Mungu, kwa ajili ya kusudi la fulani la Mungu kwa wanadamu. Amina. Sasa wao ndio wana vita vikubwa zaidi, kwa sababu wamebeba dhamana kwa ajili ya roho za watu, kwa ajili ya anga, kwa maeneo yanaweza kuwa salama kwa ajili ya mtumishi mmoja tu anapokaa mahali fulani salama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanapoona watumishi wa namna hiyo, lazima watumishi hao ama watu wale waliopevuka wanapokwenda wakijua Mungu anawatumia, wakijua Mungu amefanya nao agano, wakijua Mungu amewapaka mafuta, hawawezi kwenda kwa uzoefu, kwa mazoea. Wanatakiwa kwenda kwa uongozi wa Mungu. Kwani waende kwa uongozi wa Mungu? Ni kwa sababu maanga yanatawala tofauti tofauti, kama ambavyo tulisoma. Tulisoma ya kwamba kuna watu ambao waliitwa na kisha baada ya kuitwa wakatrainiwa, wakafundishwa, nao wakakubali. Unajua kwa Mungu unapoitwa unaanza kufundishwa. Unaweza ukafundishwa kupitia ama kanisa ama huduma ama njia yote ile Mungu anayotaka.
Lakini kwa watumishi ni rahisi. Wale ambao wameitwa, nilitoa mfano nikasema unaweza ukawa umeitwa kama mwinjilisti. Na ukiitwa kama mwinjilisti unategemea Mungu akwambie nini? Unategemea kuona makusanyiko mengi katika ulimwengu wa roho ukiyahudumia na ukiona Mungu akitenda kazi kwa namna ya ajabu. Lakini ukiamka ni ndoto kama za Suleiman. Haleluya. Ukiamka ni ndoto kama za nani? Anasema kumbe naona ndoto. Mungu anamwambia omba lolote nikupe. Na huko ukoo akaomba kila kitu. Alafu Mungu akamwahidi, akamwambia sasa nakupa na fahari na kila kitu, na kile ambacho hujaomba nakupa. Jamaa aliposhtuka kumbe ni ndoto. Lakini hajui tayari wamekubaliana katika ulimwengu wa roho. Amina. Jambo ambalo jana nikakwambia lazima unapomshukuru Mungu, alipotupa neema ya jana, kaambia unapomshukuru Mungu kile anachojifunua katika ulimwengu wa roho. Hatua ya kwanza usingojee itokee kwenye ulimwengu wa mwili. Watu wengi wamefunuliwa vitu kwenye ulimwengu wa roho, halafu Mungu anangojea wavitikie kwenye ulimwengu wa roho. Wanapoacha kuvitikia kwenye ulimwengu wa roho, havitokei kwenye ulimwengu wa mwili, wanaanza kudungunika. Mbona Mungu alisema mimi? Mbona aliniahidi? Kwa sababu wewe hukukubali kupokea katika ulimwengu wa roho. Suleimani alipotokea kwenye ulimwengu wa roho, baadaye ndio anasema kumbe ni ndoto. Maagano yote akayafanya kwenye ulimwengu wa roho. Akakubaliana na yale maombi aliyoambiwa omba utakalo, akawa anaomba. Akasema mimi sitaki kisasi kwa mtu. Mimi sitaki utajiri. Mimi nachotaka unipe roho ya hekima na adili, nijue namna ya kuongoza watu hawa walio wengi, taifa lako la Israeli kama mchanga, ili nijue kuingia na kutoka. Aliyafanya kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina. Ambayo inamaanisha hivi, Mungu anaposema na wewe kwenye ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa maono, ulimwengu wa neno la Mungu, unatakiwa ukiamka, jana ilikuwa nasisitiza hiyo, ukiamka kwenye hiyo ndoto, ukiamka kwenye hiyo maono, ukathibitisha kwamba ni Mungu amesema na wewe, hakikisha unakaa kwenye maombi, unaitikia hiyo hali. Ni kama nikakwambia, ni kama hundi ambao umepewa na mtu tajiri baada ya kufanya kazi yake, alafu akamwambia bwana, mimi benki siendi, pesa hapa nyumbani sina, lakini na pesa ambayo wewe unaweza kwenda kuchukua benki. Kwa namna gani tajiri? Anakuambia chukua hundi hii hapa, peleka benki fulani, atakupa pesa. Una uhakika hii hundi ni ya kwao, lakini bila yeye kusaini huwezi kupewa hiyo hela. Sema amina. Sasa namna ya kusaini ni wewe kuitikia. Unapoitikia maana yake ni kama sema hivi, imefunguliwa kitabu, imefunguliwa maono, umeletewa kama ambavyo aliletewa nani? Aliletewa Petro. Petro anaambiwa hivi, wewe si una njaa, si una kiu ya kuhubiri injili? Sasa akashushiwa kitambaa. Aliposhushiwa kitambaa kikaja kila aina ya mnyama. Sema kila aina ya mnyama. Na wengine wale ambao hawacheui, wengine ni hawana kwato. Kila aina ya mnyama, kila aina ya mnyama. Akaambia hivi, shuka, chinja, ule. Akamjibu kwenye ulimwengu wa roho, sijala kitu kilichotiwa najisi mimi. Hey, dini inasumbua tumboni. Sijala kitu kilichotiwa najisi mimi. Mungu akamwambia hivi, sauti akamwambia, nilivyovitakasa mimi usiviite najisi. Tunaenda sawa? Kwa hiyo ilikuwa wanajibishana katika ulimwengu wa dini. Kwa hiyo mpaka jamaa akakubali kwenye ulimwengu wa roho kwamba sasa anainuka kwenda kuchinja nile. Hawa hivi vitu sio najisi. Alipokubali hivyo kwenye ulimwengu wa roho, ndipo alipoamka kwenye ulimwengu wa mwili akakuta ile message inafika katika mwili na anatakiwa kwenda kuhubiri mataifa, na alipoenda Mungu akamuonekania, ikawa ni matokeo mazuri, kama ambavyo na wewe kwako jioni ya leo nitakapokufundisha maneno haya yatakuwa matokeo mazuri kwako, na mwili wa Kristo utajengwa, na adui kwenye ulimwengu wa roho hawataweza kuliweza tena kanisa la Kristo. Haleluya. Umenipata vizuri? Umenipata vizuri? Sasa turudi nyuma kidogo. Na nikasema siku ile maanga huwa yanaamua kama Mungu hajakupa kibali. Watu wengi kama ni watumishi walioitwa wa Mungu, wamepakwa mafuta, huduma zao zinauawa na anga. Ni sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukamkumbuka hata Musa. Musa alijua utaratibu wa kimbingu. Wakati amekaribiziwa kanisa la watu milioni 3 4 mpaka inaenda 6 kulipeleka nchi ya ahadi, alifika mahali tunapewa vipisi vya maneno tu kwamba anamwambia Mungu, Bwana, usipoenda pamoja nasi, nimejifunza uharibifu huko, maana hatujui anga gani tunapita, tunaweza tukaangamizwa. Kwa hiyo usipoenda pamoja nasi, na sisi hatutafanyaje? Hatutaondoka mahali hapa. Alikuwa na maana kubwa, anajua anapita mataifa na mataifa. Kwa hiyo bila uongozi wa Mungu hakuna usalama. Na wewe unaelewa, hata wakati mwingine walipofika kwenye taifa moja, wakafika kwenye limejenga ukuta wake mkubwa ambao unaitwa ukuta wa wapi? Ukuta wa Yeriko. Halafu huko ilihitaji washinde hilo anga na kuteka ule ukuta, ilikuwa inahitaji maongozi ya Mungu. Na unaona Mungu aliwapa maongozi, hatimaye mpaka ule ukuta ukaanguka. Ulipoanguka wakafikiri ni nguvu zao, lakini walionywa msichukue kitu kilichowekwa wakfu Yeriko. Lakini wakaondoka. Kumbe jamaa mmoja anaitwa Akani akachukua akaweka, akakificha. Kilichotokea wewe unajua, wasomaji wa Biblia, mwishoni mpaka akaja akateketezwa yeye na ndugu zake na watoto wake na mifugo ambayo ilikuwa anaita haina hata hatia, lakini kwa sababu ya mtu mmoja. Lakini baada ya hapo tunaona pia wao badala kujua lazima maanga unapopita kwenda yanahitaji uongozi wa Mungu, badala kumuuliza Mungu wakapokea ushauri wa kibinadamu. Wakamwambia mtumishi wa Mungu, hakuna sababu ya kupeleka watu wengi, peleka watu wachache tu kama 3,000 au 300, kitu kama hicho. Nenda tu. Watu wa Ai ni watu wachache sana. Walipoenda, elewa, watu wa Ai ilikuwa ni kama nchi nyingine. Unapokwenda kwenye anga pasipo uongozi wa mkuu wa maanga ambaye ni Mungu, na saa nyingine Mungu hataki. Ndio maana wakati mwingine alikuwa anawaambia usiguse taifa hilo, usihangaike nao, wewe pita, maana sitaki upigane nao, sijakupa nchi yao, pita. Maana yake ndio maana wanakuja kuona hata wakati wa Paulo tulipokuwa nasoma Paulo Matendo ya Mitume 16, wameshapakwa mafuta, wanatembea na uongozi wa Mungu. Unakuja ukuta wanaambiwa na Mungu, hapa Asia, hapa Frigia, msihubiri Injili. Kwa nini? Na Biblia inasema kwamba hubirini Injili kwa kila kiumbe, yeye aaminie ataokoka. Lakini Roho wa Kristo anawaambia hapa msihubiri. Kwa nini? Nikakwambia kwa sababu Mungu kama hajapanga kupigana na anga fulani, usiforce kwenda kupigana, watakuua. Mungu atusaidie. Sasa hilo watumishi wanaelewa. Ndio maana walitia kina Paulo. Ndio maana kina Musa alimwambia kama usemi hapa utupe ratiba kutoka hapa, sisi hatuondoi mguu hapa. Maana hatujui hapa kuna kitu gani. Ndio maana unapojifunza unakuta watu wa Ai walikuwa wachache, lakini ni anga tofauti. Walipojaribu kwenda kwa nguvu zao, kwa plani zao, wakafikiri ni nguvu zao, wakafikiri ni uwezo wao. Matokeo yake nini? Walipokwenda mji wa Ai walipigwa, waliuawa watu. Alafu ndio akina Joshua wanakuja kuanguka kifudifudi, wanatubu na kuomba. Mungu anawaambia unafanya nini? Kwa hiyo tulipita huko. Kwa nini maanga? Kwa sababu Mungu anaongoza watumishi wake. Sema amina. Kwa hiyo Mungu ndio amewapaka mafuta. Hata kama unaenda semina mahali, tunaenda mkutano mahali, lazima muombe Mungu akupe kibali. Ndipo yale mafuta, ule wito ulioitiwa, ndio utakapoona starehe yake. Ukifanya kazi utaona starehe yake. Unapita katikati ya maadui zako. Haleluya. Unapita katikati. Hata kama wanasema watu biashara ni mbaya, nataka nikwambie hivi, ukikubali Mungu kuongoza kwenye kila anga, biashara yako itaenda vizuri, kanisa lako litaenda vizuri. Sema amina kama unanielewa. Sasa jana pia ndio ile tukaanza kusema jinsi ya kumshukuru Mungu, kwamba Bwana akawa ananifundisha, ananiambia bila kuitikia katika ulimwengu wa roho kuna madhara mawili. Usipoitikia, Mungu asema yamkini hahitaji. Kwa hiyo rudisheni ile faili mahali lingine. Kama ile cheki umepewa, unatakiwa tu saini. Hukusaini ama yule tajiri hakusaini. Ukienda benki, hata kama ameandika jina lake, hakuna saini yake, utapewa hela benki? Watakurudisha. Watakwambia bwana, kama wewe sio Bartel, hii cheki ni ya hii benki, ni kweli, Lakini umeipata wapi? Nimepewa na mwenye jina hii. Sahihi yake iko wapi? Sana sana wakitaka kukusaidia watakwambia nenda kamuite ama mpigie simu wakitaka kukusaidia. Sasa Bwana akawa ananifundisha mambo makuu mawili. Unapoacha kuitikia kile ambacho Mungu anasema na wewe, madhara yake namba moja, hayajatokea kwa haraka. Maana ni kama hujaitikia kwa kushukuru. Amina. Na ile tulisoma katika Zaburi sura ya 9 mstari wa kwanza, ambaye anasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Namba 2, hasara yake kwa kuwa limeletwa kwako, kwa kuwa limeletwa kwako, adui atajua baada ya muda, maana atakufuatilia kujua Mungu amekuahidi nini. Atakujuaje Sumbe? Atakujua kwa sababu sisi tumepewa kupendana. Mimi hata kama ni askofu, kuna mtu ambao tumeshibana, tunaaminiana. Kwa hiyo itakaa mahali katika kuzungumza nitamshirikisha. Nitamwambia unajua Bwana Mungu ameniahidi moja mbili, ninamwamini Mungu, niombee mtumishi wa Mungu. Kwa sababu nimeshamwamini kama Daudi na Jonathan. Mungu anaunganishaga watu namna hiyo. Hasa akikuunganisha mtu anakuamini, na mpaka anakuamini. Unajua Mungu anawaunganisha watu kwenye ulimwengu wa roho. Saa nyingine unamuona Mungu amekuunganisha naye. Sasa na yeye ni mwanadamu, anaweza akamuunganisha na rafiki yake mwingine, akamwambia namuona fulani bwana ana maono makubwa kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya eneo fulani. Bwana tumuombee bwana. Huyo ni rafiki yangu kabisa kabisa, tumuombee. Kumbe huyo anayemwambia yeye bado hajafikia kile kiwango ambacho yeye anacho na rafiki yake huyo anacho. Kwa hiyo adui atajua kwenye ulimwengu wa roho kutokana na kiwango alichonacho. Amina. Akishajua kitu atakachofanya shetani, kwa sababu wewe hujashukuru. Bwana akaniambia unaposhukuru unaweka ulinzi. Yaani ile tabia ya kumshukuru Mungu tayari umeweka ulinzi. Haleluya. Sasa kwa kuwa hujafanya hivyo, madhara yake shetani akielewa, wanakufungia ile njia. Wanakufungiaje Sumbe? Kwa sababu kiwango chako ulichonacho unasubiri, matokeo yake watainuliwa watu wenye nguvu za kiroho katika ufalme wa shetani. Kwa vipi? Kwa sababu kumbuka, kama ufalme wa shetani unapea 4 katika anga, ukimwacha baba yao Lucifer kuzimu, anakuambia kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme. Ukisikia falme ni tawala zinazo mamlaka, zina uhalali fulani kufanya kazi zao za uovu. Alafu anasema mamlaka, bado kuna wakuu wa giza wanaomwakilisha shetani ambao ni magiant spirit, ambaye akisimama kuzuia mlango, kama hujafikishwa kiwango hicho unaharibiwa. Kama unafikiri uongo, twende pole pole, sema tende pole pole. Musa, ukimwacha Musa, unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Yusufu. Hivi Yusufu aliitwa na Mungu, ilikuwa hajaitwa? Si aliitwa? Kama aliitwa Yusufu, Yusufu ndugu zangu, mtoto wa Yakobo, alikuwa na agano kubwa ama alikuwa agano chini? Agano lake lilikuwa la juu, aje awe mtu mkubwa kwenye nchi, si ni sawa? Ni sawa eh? Lakini angalia, kabla hajafika kiwango hicho, lazima ilikuwa apite kwenye mitihani yake. Halafu kama si Mungu aliyemwita na kusimama kwenye agano, angalia, anaenda kufukiwa na ndugu zake kwenye mashimo. Ukifukiwa kwenye shimo, kama si Mungu kuingilia kati, Waishmaeli wapita, kaka yao akasema tusimue mtu huyu, damu isije kadaiwa, afadhali tumuuze tusimuone, maana tunamchukia kwa ndoto zake. Kama lisingetoka hilo wazo, nani angemtoa kwenye hilo shimo? Sasa jaribu kufikiri, huyu mtu ndio mtawala mkubwa ukimwacha Farao Misri, lakini ndugu zake tu ambao hawana agano wanamzika, mpaka wao Mungu awasukume kwa sababu ya agano. Akasema mtoto huyu atauawa huyu, haya afadhali tumuuze kwa Waishmaeli. Mungu akaleta wazo wa namna hiyo, wakamuuza. Swali, angekuwa hana agano kubwa namna hiyo, nani angemtoa hapa? Sasa fikiri, watu wangapi walikuwa na maono, hata kama si kama ya Yusufu, Lakini wana maono ya kufanikiwa, wana maono ya uchumi wao, wana maono ya garden zao. Maana kila mtu aliumbiwa bustani ya garden, aliumbiwa bustani ya Eden, ambayo maana yake uchumi. Mungu hajamuumba mwanadamu aharibike. Mungu alimuumba mwanadamu astawi. Ndio maana mwanzo wa Mungu kabisa kumba anawaambia namuumba huyu mtu kwa nini? Akatawale samaki na ndege wa angani na kila kitambacho. Kwa maana nyingine amepewa uwezo wa kuwa na uchumi, sio tegemezi. Nani anayekuja kufanya watu wawe tegemezi? Ni zile pea nne zinazomwakilisha kuzimu. Kwa hiyo pamoja na hayo, Yusufu kwa sababu kiwango chake ilikuwa bado, lakini ananyenyekea, anamtegemea Mungu. Ameenda mpaka Misri, ameuzwa kwa Potifa. Kule nako unajua kilichotokea kizaazaa. Jamaa anasingiziwa huko ukahaba na nini. Matokeo yake, ili ujue kiwango chake ilikuwa kidogo, lakini uaminifu wake ilimsababisha akatengenezewa kesi, akapelekwa gerezani. Biblia hatuambii amekaa miaka mingapi gerezani. Waliomtengenezea kesi hawana agano na Mungu. Kwa maana mengine, akina Potifa, akina Misri ni watu wa mrengo fulani, na wao wanajua. Kwa ina maana kuzimu ilimkamata ikampeleka mpaka gereza la kwao. Lakini pamoja na kupeleka gereza la kwao, mtu huyu alikuwa mwaminifu, anajua sina mtetezi, mtetezi wangu yu hai, hata kama sijafika kiwango, lakini nitadumu kwa uaminifu. Yeye atafanya njia mahali hakuna njia. Kilichomfikisha hapo ni uaminifu. Na mimi nataka nikuulize swali, jamaa angekuwa changanya changanya angefika? Angeshakufa. Jaribu kufikiri, watu wangapi wana maono halafu wanapoyapewa hawayaombei ulinzi, na kwa kuwa hawayaombei ulinzi ni kama ambao wamechukua ile cheki, umechukua ile cheki alafu matokeo yake hukusaini, hukumshukuru Mungu. Matokeo yake unajua maono yale yanabaki. Mungu anasema basi kama hajalewa basi. Shetani naye akielewa wanakufunga hapo hapo. Unasubiri mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, na unajua moyo wa mtu unaanza kukata tamaa. Anasema basi bwana, nafikiri ilikuwa labda ndoto za Abunuwasi. Nafikiri hata huyo mtumishi aliyeniletea ujumbe basi huenda naye alikuwa mwanadamu tu amepitiwa. Kumbe tatizo ni wewe ulipopokea hukumshukuru Mungu. Nafikiri umeelewa mpaka jana hiyo. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu, cha kwanza ni kama umefunga mlango wa shetani kuja kukuingilia. Ni kama umepokea kumwambia Mungu nashukuru maana umeniwazia mema. Sasa jana nikakwambia usianze kufikiri itatokea tokeaje. Yeye anasema anafanya njia mahali hakuna njia. Kama yeye anafanya njia mahali hakuna njia, usianze kutafuta njia na kujaje. Wewe itikia kwenye ulimwengu wa roho, tulia mwana wa Mungu, tembea kwa utakatifu. Baada ya muda unaona njia inatokea, na ikishatokea muinue Bwana, nenda kanisani na sadaka, unamwambia nilimuomba Mungu na Mungu amenijibu maombi yangu. Nimefanikiwa kwa hili, nimefanikiwa kiwanja, nimefanikiwa biashara, nimefanikiwa masomo, nimefanikiwa utumishi wangu. Unamshukuru sasa mbele za watu, maana kimetokea katika mwili. Lakini kabla hakijatokea katika mwili, usianze kubeba sadaka na kwenda kutangaza, watakuharibu. Ukitokewa katika roho, Biblia inasema mambo ya Mungu yanatambulikana kwa jinsi ya roho. Na roho huchunguza yote, maana Roho Mtakatifu huchunguza yote, hata mafumbo ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kishaelewa hilo fumbo, Mungu anasema na wewe nini? Mshukuru Mungu. Ukishamshukuru Mungu, nyamaza kimya. Labda uwe na Jonathan wako, labda uwe na Daudi wako ambaye Mungu amekuthibitisha, ili kesho akija kugeuka Mungu anakaa upande wako. Umeelewa kitu nasema? Saa akija kukugeuka Jonathan wako, Daudi wako, hapo ndio tunamuona Mungu anasimama katikati. Anasema wewe ndio umekosea. Haleluya. Haleluya. Natamani hivi vitu vielewe. Ndio maana anga ni jambo la kuangalia sana. Mtu mmoja alipakwa mafuta Akawa na nguvu za ajabu enzi hizo za Agano la Kale, anaitwa Samson. Hivi unaposoma Samson, si unashangaa Mungu alivyo na nguvu za ajabu? Mwanadamu mmoja anakamata mbweha 300. Sasa mbweha watembeagi kundi hivi kama mbwa mwitu. Mbweha anatembeaga wawili wawili au moja moja. Yuko we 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 we, anakimbia. Sasa jaribu jamaa huyu alikuwa na nguvu za namna hii gani kuwatafuta mbweha mmoja labda huko, mwingine labda Sokoni Wani, mwingine Sekei, mwingine Kimandolu, mwingine labda mbweha mwingine yuko Donyosambo, mwingine labda si yuko wapi. Ehe, mpaka wapate wote 300. Alikuwa anawafungia kwenye nini? Alafu anawakamata, anawafungia kwenye mikia yao. Alafu amepata moto sijui wapi, vile vyange vya moto anawafungia huko. Alafu anawaachia wawili wawili, wanapita kwenye mashamba ya Wafilisti. Jamaa mchokozi ana nguvu ya Mungu. Jamaa anazuiliwa mahali, anasema nyie mnanizuilia nyie wanadamu, nyie mmekaa kama panzi ninyi, hamjui kitu nilichobeba. Eti wamemfungia lango la mji. Akasema mimi sihangaiki na hivi wanadamu. Anaenda kwenye lango la mji ki ki ki. Anapofika analishika. Akimkuta mlinzi mmoja hapo anambia naona kuja, hebu jaribu piga. Anakaa hivi, piga. Anapiga yeye mwenyewe anaanguka huko. Sasa ukiamka kama umepiga mtu wewe mwenyewe umeanguka, ukiamka utabaki. Anaenda kutoa taarifa. Anabaki kama kwa Ayubu. Mimi mwenyewe nimebaki mwenyewe nimekuja kutoa taarifa. Hey, jina la Bwana libarikiwe. Haya. Akaona hapa ni mziki mnene. Jamaa akachukua ile lango akalitikisa ka ka ka. Akaling'oa ka. Akaondoka nalo. Sio anatembea tambalale, anaenda milimani. Wewe fikiri ilikuwa mtu wa namna gani? Anaambiwa Wafilisti wanakuja. Anainuka, kamba zile mpya anazikata. Biblia inasema kama pamba inavyopitishwa na moto. Shwa. Fikiri mtu aliyepewa neema ya namna hiyo, alafu akawa na balaa bluu, akaenda kwenye maanga ambayo hakuruhusiwa kwenda, maanga ya Wafilisti. Kaenda kauawa na kachangudoa kadogo, kana sauti ya kubembele. Sema nanipenda jamani. Kamefuga kucha kama mchawi. Sinaona mi mrembo. Anatembea kama pakashume. Kwa nini? Wewe hujajua mimi silaha yangu ni uzuri, lakini naliroho kwenye anga nitakuwa. Niambie tu siri ya nguvu yako. Jamaa huku alikuwa anapambana wanaume na manajeshi, anang'oa malango, anachukua taya la punda, anaua watu 1000, watu waliojifunza jeshi wenye nguvu. Lakini nakuta kama mwanamke kadhaifu, kazinzi, hako ndio kanaenda kumuua. Tu. Ningekuwa mimi Mungu, Samson ningemchoma moto milele. Fikiri wana wa Israeli walikaa miaka mingapi wakitukanwa? Mtu aliyekuwa msaada amewasaliti. Mtu aliyekuwa ulinzi wao ameharibu. Anaenda kama mwanamke kahaba. Agano la Kale halizuii mtu kuoa wanawake wengi, si ni sawa? Si ni sawa? Lakini sio Wafilisti. Si Biblia inasema? Inasema sio mke mwanamke wa usioe mwanamke au mwanaume wa kigeni. Si ni sawa? Ndio maana wale waliokuwa nao wanawake wa kigeni wanapowaleta wengine waliuawa kwa hasira ya Mungu. Mungu anasema hasira yangu imepoa madam mmemuua huyu mtu. Kwa nini? Afadhali ungeoa Mwisraeli hata kama ni 10, una uwezo wa kuoa 10, oa 10. Lakini sio mwanamke wa kigeni. Unaenda kuleta moto wa kigeni. Lijamaa kwa sababu limepewa nguvu, wewe unafikiri alikushauriwa? Limeshauriwa alisikii. Linaenda tu, linafikiri nguvu za Mungu ni za kwake. Unaenda wapi? Mbona unavuka mipaka? Kuna mwanamke nimemwona huku kwa Wafilisti. Wewe una balaa nini? Sije utafuta huku. Ah. Watanifanya mimi na nguvu ya Mungu. Mimi ni mnaziri wa Mungu bwana.
Sasa basi nenda usitoe siri. Usikawie maana wajamaa wanageukaga. Ah, usiogope. Mimi niko rohoni masaa 48. Kumbe yuko rohoni na kahaba. Matokeo yake alipoenda anga la Wafilisti, walimuua wajamuua. Walipoua kile kilichowekwa ndani yake, akabaki kuwa mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Basi watumishi wanaelewa hilo kwamba ulichoitiwa ndicho kitu cha thamani. Kikiondolewa hicho tu, hata panya buku hakutaki. Panya hakutaki. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo ngoja niseme mambo machache. Unaniruhusu? Tunapokuwa wanyenyekevu, Biblia inatuambia hivi, tabia mojawapo, tunda la tabia ya Mungu mojawapo ni unyenyekevu. Si ni sawa? Biblia inasema tunda la Roho ni pamoja na mengine upendo, amani, furaha, nini na nini, kuna kaunyenyekevu. Nataka nikwambie hivi, tabia mojawapo ambayo Mungu anaitaka, jifunze kuwa mnyenyekevu rohoni, sio mwilini. Jifunze kuwa mnyenyekevu wapi? Rohoni na sio mwilini. Mwilini, kama wewe ni msemaji, endelea kuwa msemaji. Kama wewe ni mtu wa bashasha, endelea kuwa mtu wa bashasha. Kama ni mtu wa taratibu ulivyozaliwa hivyo hivyo, endelea tu. Lakini uwe mnyenyekevu wapi ndugu zangu? Maana Mungu anatembeaga na mioyo ya watu. Unapokuwa mnyenyekevu, lolote unalolipokea katika ulimwengu wa roho, utakuwa mwaminifu kumshukuru Mungu. Haleluya. Na nimekuambia unapomshukuru Mungu tayari unaweka ulinzi. Si ni sawa? Na pia mtu yeyote mnyenyekevu huwa anaheshimu watu wengine. Paulo anaandika, ukimsikiliza kwenye nyaraka zake na maneno yake anayoyasema, watu wanablow mapigo, lakini ukikutana naye ni mwanadamu dhaifu tu kawaida. Akina Petro ni watu ambao ukikutana nao, Biblia inasema hawakuwa na elimu wala nini wala maarifa, Biblia inasema, lakini wakatambua walikuwa pamoja na Yesu. Kinachomfanya Yesu aje ndani ya mtu na atembee naye ni unyenyekevu. Sasa usiwe mnyenyekevu kuta amen. Amen. Sio ile wa mwili. Unyenyekevu wa nini ndugu zangu? Wa moyo. Na Mungu aonaye sirini moyoni atakujazi. Amina. Sikiliza. Mtu mnyenyekevu moyoni hawezi kudharau mtu mwingine. Mtu huyu anaweza akadharauliwa we mpaka wewe mwenyewe ukashangaa, hukuti maneno ya ajabu ajabu kinywani mwake. Never. Mara nyingi ni mtu wa kunyamaza. Mara nyingi ni mtu wa kusikilizia moyo wake. Hata ukiumizwa utamuona anajitenga kwenye chumba ambacho yeye ameona, kwenye kichaka ambacho anaona, kwenye mlima ambao anaona afaa, kwa mpendo ambaye anaona mtu huyu anaheshima, anaweza kumpa nafasi ya kuomba, ama kwenye chumba chake. Huyo mtu akalia kwa yale aliyoumizwa mpaka Mungu akauganga moyo wake tena. Akitoka huko ni very polite man. Wangapi wananielewa? Mtu wa namna hiyo ukiingilia kushindana naye uko hatarini. Kwa nataka nikwambie, pamoja na hayo yote unayojifunza, usiwe mtu wa kushindana na watu bila sababu. Ndio maana Yesu alisema wakikubali kukupeleka hatua mbili, nenda nao. Wakikupeleka mahakamani, kwa kuwa wamekupeleka, nenda. Kwa kuwa wao wamefanyaje? Na Mungu akafika anasema utakapofika pale wamekushtaki, yeye atakupa neno kwa saa ile nini cha kujibu. Huyu ni mtu mnyenyekevu. Ni mtu anayetaka mapenzi ya Mungu. Ni mtu asiyejitetea. Leo tuna watu ambao wamekuwa mabouncer kwenye mwili wa Kristo. Leo tuna watu ambao wanaombea wengine laana. Leo wengine ambao wamejificha wanaomba maombi mabaya, wanachukua shimo wanachimba, wanamfukia, wanasema huyu ni pastor fulani.
Huyu ni mfanyabiashara fulani anajifanya na Yesu, tunamchukua, wanafunga siku mbili, wanajiunganisha na ulimwengu wa roho na wakuu wa giza, wanafanyiwa manuizio yao, wanamzika yule mtu. Kama hujakaa vizuri, mambo yako yanaharibika. Unanielewa kitu nasema? Siku moja mimi sikujuaga haya mambo. Akaja mtumishi mmoja, siwezi kumsema alikotoka. Najua hivi vitu ni neema ya Mungu, si sawa? Akaja akanieleza mapito aliyopita, muda aliyofanya huduma miaka mingi. Akanihesabia waliofanya na watumishi wakubwa wengine, wengine wapo hapa Arusha, wengine nje ya Arusha. Kanieleza. Hata kanisani wanamfahamu. Mtu huyo ana asili ya pwani. Alikujaga hata kanisani akashuhudia. Ni mchungaji. Tulipokaa naye sasa, alivyoeleza, alitembea na watu wakubwa wanaofahamika, akina T. Osborne miaka hiyo ndio yeye ameitwa na Mungu, ndio wanampokea akina T. Osborne wa Marekani, wale watu wakubwa, watu wa miujiza ya ajabu. Lakini leo hana mbele wala nyuma. Anatembea na kina Egon Falk, watumishi wa siku nyingi wanaojenga mwili wa Kristo. Amekaa nao, amezunguka Tanzania na nje ya Tanzania. Marekani ameenda kama vile mtu anavyoenda mjini na kurudi nyumbani kwake. Sasa aliponieleza historia hiyo, unajua nikashtuka, nikamwambia hebu ngoja, mimi mwenyewe Marekani ilikuwa bado sijaenda. Sasa hebu niambie kulikoni? Wakati ananieleza, Roho Mtakatifu ananiambia chukua maombi kwa ajili yake. Nikamwambia basi labda pasta, kitu cha kufanya kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, tupatane. Biblia inasema watu wakipatana wawili watatu, yeye yuko katikati yao. Kaambia sasa tupatane. Mimi sijamwambia Mungu anasema na mimi. Kaambia tupatane tuombe. Akaniambia niko tayari mtumishi wa Mungu. Siku ngapi baba? Nikamwambia siku mbili tu tuombe. Siku ya tatu tutakutana hapa. Tuombe kavu ama? Nikamwambia tuombe kavu. Akanifurahia, akatoa machozi, akasema ni kama mtu anasema mtu huyu wa wapi ajitoe kufunga kwa ajili yangu? Kumbe mimi nimeambiwa na Roho. Sasa siku ile ya pili kuachia ya tatu, na ngojea kesho yake asubuhi, ninaomba usiku. Maana siku moja ni masaa 24. Siku ya pili masaa 24. Masaa 48. Usiku wake kuachilia asubuhi ili nifungue kwa uji ama kwa chochote. Usiku saa 8 usiku au saa 8:30 usiku ninakaa nimetambaliza miguu naomba. Ninamwombea yule ndugu, maana natii kile ambacho Mungu ananiambia. Ninatubu kwa ajili yake. Ninaomba rehema. Mungu msaidie mtumishi wako. Ninamkumbusha yeye alivyoniambia historia yake. Ghafla Bwana akaniambia nyamaza. Nikachukuliwa kama usingizi mzito. Kama wakati ule Abraham ama Ibrahim alipotaka Mungu kuzungumza naye juu ya kizazi chake, vita utakwenda miaka 400 utumwani, alafu atawarudisha kwenye hiyo nchi. Mungu alimwambia toa sadaka nizungumze nawe. Akatoa hiyo sadaka mwanang'ombe. Halafu inafika jioni, jua linachoea, halafu ndipo akashikwa usingizi mzito, akaona Bwana akishuka kuja kuchukua hiyo sadaka. Nikashikwa na usingizi mzito, na wakati ambapo sikuwa na usingizi, lakini nilisikia nyamaza niseme na wewe. Nilipochukuliwa katika roho, nikamwona mtumishi aliyeambatana naye, kumbe ni agent. Walipotambua huduma yake, akatumwa agent kutoka kuzimu ambaye naye ana mamlaka, alafu amejificha. Unajua wanajifichaga wasifunuliwe, wanatoa na sadaka zao wasijulikane, wanakuja kama wacha Mungu wa Mungu, lakini ni maadui wabaya wa msalaba. Lengo lao wanawinda nani anainuliwa, anayeleta shida kwenye ulimwengu wa roho. Maana anaye alikuwa analeta shida kwenye ulimwengu wa roho, kumbuka alikuwa ni Samson. Unajua shetani alikuwa hadili na wana wa Israeli. Alikuwa anajua wana wa Israeli hao ni matakataka tu nitawapitia. Yuko aliyetiwa nguvu katika ulimwengu wa roho kutuharibia system yetu. Tukimkamata huyo, tumekamata na hawa. Ndio maana Biblia inasema tampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Sio tu atakimbia, watatawanyika wenyewe maadamu tukimkamata aliyepewa dhamana. Sasa nikamwona yule agenti ni mtu mtanashati, Halafu akajiunganisha na baadhi ya watu weupe, nao ni maagenti, mafrimason. Walipoisoma nyota yake vizuri, walipojua moyo wake vizuri, wakamkamata kwa maneno yake. Halafu nikaona wameenda mahali kwenye mkoa moja, kwenye njia panda ya mkoa moja, wakachimba shimo refu, wakakaa maombi ya siku 3, wakajiunganisha na ulimwengu wa giza. Halafu wanakaa, wanamzika, wanamwita fulani, wanamlilia, wakamzika. Wakasema tunavyomzika na kumfukia, huduma yako ndio basi, kibali chako ndio basi, na kila kitu kilichokuwa nasikika tunakifukia huko, sauti yako tumeifukia huko. Yero. Nikawa nashangaa. Ndipo Bwana akaniambia ulivyoona ndivyo walivyofanya. Nikamwambia sasa Mungu nifanyeje? Akaniambia angalia, walichimba mashimo, watatumbukia wenyewe, kwa sababu nimefika saa ya kukumbuka wema wangu juu ya huyo mtumishi. Akaniambia wakati unamwombea utaita nafsi yake. Nikamwambia namuitaje? Akanifundisha namna ya kuita. Nikangojea kukuche aje, nikangojea kukuche kuje. Nilikwambia jana na juzi, nikaambia hivi, Elia anajenga madhabahu, ni mwanadamu kama wale wanadamu manabii wa Baali. Lakini kwa nini Baali hakuja? Na wamefanya saa yote hakuja. Wangemuuliza Baali, Baali angewaambia hivi, kwani hayo mmeyafanya kwa neno langu? Kwani mimi nimewaambia? Hapo yuko Mungu moto ulao, nije kufanya nini? Bakini hapo. Ndio maana Mungu Baali hakutokea. Lakini Elia, Biblia inasema aliyafanya yote kwa neno la nani? Ndio maana mwenyewe akaja. Sema amina kama unanielewa. Tunapofanya kwa maagizo ya mwenyewe, lazima mwenyewe awepo. Hata kama wamekufunga ofisini, my friend, my sister, hata kama wamekufunga biashara yako, maadamu leo tunahitimisha mahali hapa, nitaita biashara yako, nitaita kazi zako, nitaita huduma yako, nitaita wito wako, nitaita shule yako, nitaita cheo chako, na hakuna atakayeweza kuzuia. Hakuna. Nimemwona Bwana kwa sehemu, nimemwona Mungu. Sasa nikafundishwa kila kitu. Kesho yake asubuhi na kunywa uji. Mama ananiambia hivi, nikamwambia nina furaha wewe. Nini? Nikamwambia namtaka nimpigie, ninywe uji nipate pate nguvu nimpigie yule mtumishi aje. Kuna nini? Nikamwambia kuna neno la Bwana. Hey. Unajua hiyo ndio imani. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Sema amina kama unanielewa. Huo ni uhakika. Umeupataje? Si Mungu amesema na mimi. Sibahatishi mambo. Asiposema na mimi, ase ni mnyonge kuliko jana na juzi. Sema amina. Hata kama unapita kwenye vita, mimi nataka nikufundishe jambo moja, watumishi wanaelewa. Hata kama unapita kwenye vita, watu wamekuinukia kuliko hili jua, na wametengeneza mambo yao kuliko unavyofikiri. Usiumie moyo. Wewe rudi kwenye ikulu ya mbinguni. Wewe mwite Roho Mtakatifu. Wewe omboleza, kaa naye. Wewe mwambie kama kuna makosa Bwana nitakase. Baba, kuna jambo nifundishe, lakini nimezingirwa na maadui, wameipiga nafsi yangu, wamenena maneno ambayo yameaminika. Na mimi Mungu nitajitetea wapi? Sina madhabahu, sina jukwaa. Baba, hata kama jukwaa liko, sisi hatushindani kwa damu na nyama. Baba nisaidie. Wakati wa Mungu atashuka, atasema nani analia duniani? Nasikia sauti Bwana. Haleluya. Uzuri Mungu ana utoshelevu. Sema utoshelevu. Ana malaika wengi. Na wewe unajua kuna malaika ambao wanalibeba jina la Bwana kupigana vita. Kuna malaika ambao wanabeba majibu ya wanadamu wanapewa na Mungu kuwapelekea kwa jina la Mungu. Akina Mikaeli, akina Gabrieli. Unanielewa kitu nasema? Unanielewa kitu nasema? Sasa nimekunywa uji, mama amenipa, nikanywa, nikajisikia nimetulia nusu saa, nikasikia ninaanza kupata nguvu, nikapiga simu. Na yeye akapokea. Ananiambia ndio mtumishi wa Mungu. Nikamwambia la, mtumishi wa Mungu upo? Hey, baba na mimi nilikuwa nimemaliza. Nikamwambia mimi nimekunywa uji karibu nusu saa.
Yale mapatano si tumemaliza leo? Hey, baba na mimi ndio hapa niko ninahudumiwa hapa. Nikamwambia saa ngapi tukutane? Sema wewe niambie tu. Nikamwambia pata nguvu saa 5 tukutane kanisani kwangu. Sema sawa baba. Saa 5 baba, Nikamwambia ndio. Nikanywa uji, nikakaa vizuri, nikaoga, nikaondoka pole pole. Na sasa saa hiyo kwa kuwa nimebeba kusudi la Mungu, saa hiyo natembea kama mtumishi wa Mungu. Nimebeba ujumbe wa Mungu. Nina upako wa Mungu. Kwa nini mwanzo alikuwa utembii? Kwa nini mwanzo alikuwa analia? Kwa nini mwanzo alikuwa anatubu? Kwa nini mwanzo alikuwa anamwambia Mungu, nani atakayemsaidia? Nilikuwa sina neno na kwenda mbele za Mungu, na Mungu ameruhusu, anasema hivi, tunaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu. Anasema kila mtu ataingia huko, na mimi ninapoingia siingii kama pastor, siingii kama askofu, siingii kama mtu anayejua mambo ya Mungu. Naingia kama mwanadamu aliyepata kibali kwa njia ya damu ya Yesu na wito wa Mungu alioniita. Ninakwenda kama mwanadamu ambaye nalitafuta kusudi la Mungu. Akishanipa lile kusudi, nikitoka kwa Mungu sitoki tu kama mwanadamu, natoka kama mtumishi wake, maana nimelibeba kusudi lake. Sema amina Bwana. Woo! Hallelujah. Sasa watu wengi wanakoseaga, wanaenda wao kama manabii, wanaenda wao kama wachungaji, wanaenda wao kama watu wa mafuta. Mungu hashiriki utukufu na mwanadamu. Hata kama amekuita, kuna nidhamu ya kwenda. Kuna nidhamu ya nini? Nenda kama mnyonge, lakini Mungu anajua. Anajua si mtoto wangu huyu. Huyu si mtumishi wangu huyu. Mbona anakuja kinyonge namna hii? Niambie niseme. Niseme. Unamkumbuka mke wa Ahasuero? Alikuwa anaitwa nani? Kabla ya Esther. Alikuwa anaitwa Vashti. Si ni sawa? Vashti alipoleta kisembusebu akaondolewa. Mbingu zikageuka. Akachaguliwa nani? Esther. Esther, ulimwengu wa roho ulipoharibika, wanataka kuchinjwa, kuuawa. Hakwenda kama mume, kama mke wa Ahasuero. Alikwenda kama mtumwa asiyestahili, ambaye mauti kimpata impate. Nikipata kibali ni kwa utukufu wa Mungu. Ndio maana akasema nitaingia. Kuna sheria moja kwa mfano, ukiingia bila taarifa, asipokunyoshea fimbo ya dhahabu umekufa. Ina maana kulikuwa yadi fulani, hatua fulani, ukizifikia kama hujanyoshewa kidole na walinzi wanaangalia, haitajalishi ni mtoto wake, unachukuliwa unaenda kuuawa. Ndio ilikuwa kuna hiyo sheria. Alipoona anakabiliana na ufalme wa nguvu za giza, mama yule akasema, kama imefikia hivi Mordekai, fanyeni jambo moja, nitafunga siku 3, nitalia mbele za Bwana, na nyie mfanye maombi, lakini mimi ndio naenda, ama ninusuru nafsi za watu wengi, ama ziangamie nafsi yangu. Hilo ndio jibu la mwisho. Lakini kwanza alikaa mbele za Mungu. Ngoja nikwambie, wanafikiri alikaa mbele za Mungu fanya nini? Anaomboleza, maana wanaona mauti. Si unajua mtu yule Mtemani alitangaza mauti, si ndio? Amepewa na kibali, nchi nzima anasema Wayahudi wauawe. Kumbe Esther naye yuko hapo. Alipotoka kwa Mungu, na maana Mungu alimpa kibali, kaambia usiogope, lakini nenda. Alipotoka kwa Mungu hakuhitaji taarifa ya mfalme. Akasema wewe ni mfalme kwa sababu mbingu zinatawala, na mimi Mungu ameniridhia, nitakuja kinyume cha sheria nione wewe na Mungu nani mkubwa. Kwa hiyo alikwenda kama mtumishi wa Mungu anayewakilisha taifa lake. Wakati anakwenda, unajua mume wake alipomwangalia sema huyu si ni Esther? Kwanza akashangaa. Mwisho akasema usije ukauawa mwanangu. Shh, unasemaje? Kamwambia kwanza, kwa kuwa mbingu iko upande wangu, kama nimepata kibali mbele zako, naomba uje na Haman. Naahirisha kuongea leo. Maana yake anga limekaa vizuri. Sema amina kama unanielewa. Anga likikaa vizuri usiogope maadui zako Bwana. Haijalishi wangapi wamefanikiwa, wengine hawajafanikiwa. Usiogope, wewe angalia anga linakaaje. Matokeo yake Waliotaka we ufe, wao ndio walikufa. Walitaka Wayahudi wafe, yule aliyeanzisha ile ajenda alifanyaje? Huo huo mti. Kaambia hebu weka hapo mfano, alafu akaniambia kabla hujajitundika kwenye ule mti, hebu angalia ni nani ambaye angetamani yale ambayo mfalme amtendea ambaye ni mema. Akasema nani kama mimi? Si ni mimi jamadari Namani Hamani. Hey. Akasema yule ambaye mfalme anampenda pandishe kwenye ile nyumbu, sijui farasi ya mfalme, ijulikane ni yeye mwenyewe, na mavazi yale ambayo mfalme anavaa avae. Kaambia wewe shh, na mdomo wako kama ulivyonena Mordekai. Anasema yeah, imegeuka kwenda kwa mke wake, anambia wewe kama umeanza kupiga magoti mbele ya yule Myahudi Mordekai, basi hapa hatuna bao tena. Yule mwanamke alikuwa anafahamu, anajua ulimwengu wa roho umebadilika. Sema amina, wana wa Mungu. Ulimwengu wa roho ubadilike kwako katika jina la Yesu. Ukawe juu na sio chini katika jina la Yesu. Yule pastor tukakutana kanisani. Unajua ilikuwa ni rahisi tu. Ni kufuata maongozi tu. Nikamwambia njoo hapa ndugu yangu. Nikamweleza 1 2 3. Akaniambia huwezi amini. Yule mtu alikuwa hivi. Akanitolea na picha, anatembea nazo mpaka mfukoni kwenye kabegi kake. Akasema huyu alikuwa rafiki yangu damu. Nikamwambia huyu ndio aliyekushughulikia. Na juzi alinipigia wakati naanza maombi. Nikamwambia ngoja, utaona kitu Mungu atafanya. Nilimwambia yule baba ameondoka siku ya pili yake, ameitiwa kiwanja hapa Arusha. Kanisa mnakumbuka alikuja kutoa ushuhuda, anatoa machozi baba wa watu, amehangaika miaka nenda rudi, hata makao hana. Siku ya pili anaanza kuitiwa viwanja, anaonekana thamani. Ni kama anasema ulikuwa wapi? Ulikuwa mbona nilikuwa na nyie hapa? Pastor uliotutoa mbali wewe uko hapa. Yule baba akaja akasema, baba, haijalishi mimi ni mkubwa, haijalishi nimeanza lini, lakini wewe ni baba yangu wa kiroho baba. Wewe ni baba yangu wa kiroho. Mwisho siku ya tatu, wakati ana celebrate, anafurahia ile hali aliyopata na neema ya shamba na nini, na amepata ile kiwanja, kapigiwa simu ghafla Marekani, akaambiwa yule rafiki yako wa karibu amegongwa na gari, amekufa, na ni mtumishi. Sasa mimi siombei mabaya, hukumu ni juu ya nani? Lakini simama. Ndipo utaelewa ulimwengu wa roho ni mbaya. Lakini nataka nikwambie, kama unayo Yesu, mtunze sana Yesu. Uache mazoea Bwana. Usitafute point kwa wanadamu. Siku zote tafuta point kwenye ulimwengu wako wa roho. Kubali kwa moyo wako. Mtegemee Mungu kama ambavyo ulikuwa unamtegemea mama mzazi, baba mzazi, kwamba pasipo wao mimi kukua kwangu ni shida. Mtegemee Mungu kama hivyo. Kisha waamini watumishi wa Mungu. Sio wategemee watumishi wa Mungu, waamini kama mawakili wa Mungu. Nataka tumshukuru Mungu. Mungu amekupa uvumilivu wa siku hizi zote nne. Hakika tumekuja hapa bila kujali tumetokea dini gani. Madam tumejua tunakuja kumsikiliza Mungu kwa njia ya neno lake. Nataka niwaambie wana wa Mungu, Mungu atafanya kwa kitu cha ajabu kwako. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakushukuru kwa jioni ya leo,
nakushukuru kwa jioni ya leo
kwa kutupa nafasi ya kusimama mbele zako
kutupa nafasi ya kusimama mbele zako na kulisikiliza neno lako.
na kulisikiliza neno lako. Na roho yangu ina kiu na wewe Bwana, ulinitendee yale ambayo ni mapenzi yako Mungu katika maisha yangu, na yale ambayo maadui walikusudia kwangu
Na roho yangu ina kiu na wewe Bwana, ulinitendea yale ambayo ni mapenzi yako Mungu katika maisha yangu, na yale ambayo maadui walikusudia kwangu
waliokusudia kwa mume wangu, waliokusudia kwa mke wangu, waliokusudia kwa familia yangu, wala kwenye kazi ya mikono yangu,
waliokusudia kwa mke wangu, waliokusudia kwa familia yangu, wala kwenye kazi ya mikono yangu, hayo Bwana
hayo Bwana ukayahukumu kutoka sasa, katika jina la Yesu. Ninakuinua wewe peke yako katika ardhi hii, katika anga hili. Kutoka hapa Bwana ufungue mbingu ili uende pamoja na mimi katika jina la Yesu. Unibariki Bwana na laana zilizotamkwa sirini na wote walionichimbia mashimo na kuchimbia nafsi yangu mashimo kwa maneno yao, kwa laana zao, kwa vitendo vyao, ninaomba kutoka sasa virudi vilikotoka. Maana umesema katika neno lako, walipenda kulaani, nayo laana ikawapata kama maji. Hivyo Bwana, maneno yote niliyonenewa, ninayoyajua na nisiyoyajua, yaliyotengenezwa na yule mwovu na kukamatwa na maajenti na kuharibu boma langu na kuharibu ndoa yangu na kunena mabaya juu ya uchumi wangu, kutoka sasa narudisha hiyo laana ilikotoka.
boma langu na kuharibu ndoa yangu na kunena mabaya juu
Ewe laana, laana ya maneno mabaya, laana ya magonjwa, laana ya mauti, laana ya kukataliwa, laana ya kusingiziwa, laana ya mapepo, kutoka sasa hauna halali kwangu tena. Urudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Kutoka sasa nguvu za giza zinazotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho, enyi wafalme wakuu wa giza, mapepo wabaya mnaonena mabaya juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya huduma yangu, juu ya utumishi wangu, kutoka sasa kwa jina la Yesu, urudi ulikotoka, urudi ulikotumwa kwa jina la Yesu, na utoe matokeo kama yale uliyokusudia yatokee kwangu, yatokee huko ulikotoka kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa katika Methali 26 mstari wa 2, laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Ninaamuru laana ulionenewa kwa maisha yangu, kwenye njia zangu, kwa jina la Yesu, urudi ulikotoka, ukatoe madhara hayo sawasawa na kipimo walichonipimia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha nikuombee baraka sasa. Baba, ninaomba kutoka sasa, hawa ni watu wako, wameacha mida yao na shughuli zao, wakaja kwenye viwanja hivi vya kanisa. Hawakuangalia dini ni ya nani, hawakuangalia dini ya upande gani, lakini walipotambua lina neno lako ya Bwana, wamekuja kulisikiliza, na hawa ni mali yako. Na kutoka sasa, Mungu wa Ibrahimu, kama ulivyonipa neema ya kuinua mji huu, kama ulivyonipa kutakasa anga hili, vivyo na wao Baba wawe mashahidi kwenye maanga yao. Kutoka sasa waende na uweza wako, waende na kibali chako, waende na majibu yako, ukawafungue Bwana kutoka sasa, wafungulie anga lao mateso, masimango, vilio, misiba, maombolezo, magonjwa yaondoke kutoka sasa katika anga lao, miili yao na kila muunganiko wote. Walionenewa mabaya yarudi yalikotoka, walionenewa kukataliwa, walionenewa kutenganishwa, kutoka sasa uovu uondoke. Naita umoja, naita mshikamano, naita furaha, naita mafanikio kutoka sasa katika jina la Yesu. Nakataa roho ya malipizi kutoka leo na siku zote katika maisha yako. Nakataa roho ya malipizi, roho ya malipizi kwenye ndoto, roho ya malipizi kwenye maono, Roho ya malipizi ya ndoto, roho ya malipizi ya maneno, roho ya malipizi ya giza, roho ya malipizi ya magonjwa, roho ya malipizi ya mauti, roho ya malipizi ya uharibifu, roho ya malipizi ya kufilisika, na ikataa kwa jina la Yesu. Naachilia neema, naachilia ulinzi kwenye kazi za mikono yao, kwenye huduma zao, kwenye makanisa yao, mahali popote na kwenye maanga yao. Na Bwana, hata machote kilichokuwa kimejificha kwenye maanga yao, sema nao kwa lugha nyepesi, nao wape namna ya kufanya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakubariki kutoka sasa, asiwepo atakaye kulaani tena. Ninakuinua kutoka sasa, asiwepo atakaye kushusha tena. Ninaachilia furaha na ushindi katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Amen. Ninataka niseme ninapomaliza, Mungu ni mwema. Nenda na neema hii, hakika maisha yako yatabadilika. Haleluya. Kiu ya Mungu anataka abadilishe watu yapate utukufu. Ndio maana Mungu anaposhuhudiwa ametenda jambo fulani, unajua mbinguni wanashangilia kuliko tunavyoshangilia. Hivyo Mungu mbingu ikashangilia kwa ajili yako kwa yale ambayo atayajibu katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa amani awatunze.